Upande wa pili, leo tuna Waislamu ambao kwamba kesho kutwa waenda Lamu culture. Kisha katika Lamu culture kama ile, wao Lamu hujulikana ni mji gani? Mji wa Waislamu, mji ambao kwamba East and Central Africa elimu imeenea kutoka wapi? Kutoka Lamu. Leo utaletewa waimbaji Lamu, leo watapandishwa wanawake katika steji katikati ya mji wa Lamu, ambao kwamba wakitembea ulama na aulia na sulaha, baraka na rahma za Mungu zikiteremka katika miji kama yale. Leo imekuwa ile Lamu culture imetolewa Islamic culture, imekuwa ni culture peke yake. Allah aridhika siridhike, bora sisi tufanye nini? Sisi kwanza tuji identify kama Muslims, kisha ije Mombasa, ije Lamu, ije Kenya, ije Yemen, ije Amerika. Wewe kwanza identification yako ya kwanza, wewe ni Muislamu. Kwa hivyo culture yoyote utakwenda kurepresent ama utakwenda kuhudhuria, jiulize hii ina mathili kiasi gani, ina represent kiasi gani culture yangu mimi kama Muislamu. Je, kumetungwa wanawake na wanaume kwa kando kando? Kumetungwa maadili, kumetungwa mambo kadha na kadha chungu nzima twaona na kuwa hatupingi, hatuwezi kukataza, lakini na bado twahudhuria. Pale ukienda kwa Lamu culture, kanzu ndo nyingi kuliko mabukta. Kweli urongo ustadhi? Kanzu na buibui ndo nyingi pale, ama kuna viskati pale vinatembea nyingi ni buibui na watu wafunga safari wanaotoka Mombasa, wanaotoka Nairobi, wanaotoka Tanzania, aenda wapi? Shaddu rihali hiyo si bid'a. Wala hutosikia mtu akizungumza hiyo ni bid'a ama hiyo ni kadha ni kadha. Wewe utazungumzia wewe kwenda Mambrui na kwenda Lamu wakati wa Maulidi, hiyo utazungumziwa.